Daudi, mwanangu, nipe moyo wako. Tunaona hali ya moyo wa Daudi. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na moyo wa tofauti, pamoja na makosa aliyoyafanya, pamoja na namna ambayo alikuwa anafanya, alikuwa sio mtu wa kujizuia na kujificha, lakini alikuwa ni mtu wa kujimimina kwa Bwana. Anatafuta kwa Bwana, nisaidie Bwana, moyo wangu urekebishe, kwa sababu yeye alikuwa amejua kuwa mambo yote yanayotokea anayoyafanya mtu yanatokea moyoni. Kwa yeye alikuwa pia akishughulika sana na hali ya moyo wake. Kwa Bwana, nichunguze moyo wangu. Ukisoma kwenye hiyo Zaburi utaona, lakini anasema kama iko njia au yoyote ya kuleta upotovu, Bwana ukaiokoe. Ukisoma kwenye Zaburi ya 139 anazungumza mambo mengi pale kuhusu Bwana, namna anavyomuona mtu na popote ambapo Bwana yuko basi anazungumza. Lakini anaomba kuumbiwa moyo mpya. Ni moja kati ya watu ambao waliomba sana kuhusu mioyo yao katika Biblia. Huyu Daudi pia ameomba sana kuhusu habari ya moyo wake, ameomba Mungu habari ya hatua zake, ameomba Mungu mara nyingi sana kuhusu kutengenezwa moyo wake. Basi tunajifunza pia jambo hili kuhusu hali ya moyo. Anaomba pia mawazo ya moyo katika Zaburi ya 19:14, mawazo ya moyo wake na maneno ya kinywa chake yapate kibali machoni pa Mungu. Haombi, yani hatumii ule ukaribu na Mungu kama kinga ya kuona hatafanya makosa, lakini hata anapofanya makosa ni mwepesi kunyenyekea, ni mwepesi kwenda mbele za Bwana, ni mwepesi kuzungumza yale maovu ambayo ameyafanya na Bwana anamsaidia. Na katika kitabu hiki kuna mambo mengi ambayo mwandishi ameendelea kuyachambua na amezungumza kwa kina. Mimi kwa ubinafsi nimejaribu tu kukupa kwa ufupi yale ambayo nimeyaona kwenye kitabu hiki, na si kwa yote, bali nimegusia tu kwa uchache yale ambayo mimi nimeyaona na yanaweza kukusaidia.